Iyo mbonye imirimo y'intoke zawe Mana. Mana, ndatangara. Mana, ndatangara. Mana, ndatangara. Mana, ndatangara. Mana, haleluya! Chezea Mungu. Ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye ni pesa. Oh, ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye ni pesa. Oh, ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye ni pesa. Oh, ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye ni pesa. Oh, saa moja niseme naye ni pesa. Oh, saa moja niseme naye ni pesa. Ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye ni pesa. Pesa niseme na Bwana, ni pesa. Saa moja niseme naye ni pesa.
Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza. Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza. Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza. Oh, alicheza, alicheza, cheza, cheza, oh, alicheza, cheza, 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 oh, kucheza, cheza. Oh, Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza. Oh, Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza. Oh, alicheza, cheza, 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 oh, alicheza, oh, alicheza, oh, alicheza, oh, alicheza. Alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza. Oh, Daudi alikuwa mfalme, alimwimbia Mungu na kucheza. Oh, alicheza, alicheza, oh, alicheza, oh, alicheza, oh, alicheza, oh, alicheza. Baba tuongoze, tumalize mwendo salama. Oh Baba tuongoze, tumalize mwendo salama. Tumalize mwendo, oh Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Oh, panda milimani, umuite Yesu atatenda. Panda milimani, umuite Yesu atatenda. Oh, mwite Yesu atatenda. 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 Oh, mwite Yesu atatenda. Oh, mwite Yesu
Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Nimalize mwendo salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama, Baba niongoze. Mvua inanyesha, inanyesha Yorodani, mvua inanyesha, inanyesha, inanyesha Yorodani. Mvua inanyesha, inanyesha Yorodani, mvua inanyesha, inanyesha Yorodani, inanyesha Yorodani, inanyesha Yorodani, inanyesha Yorodani, inanyesha Yorodani, inanyesha Yorodani. Nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama. Haleluya, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, inanyesha Yorodani. Chezea Yesu. Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu, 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 karibu Yesu, karibu Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, haleluya, wewe ni Bwana Jehova, wewe ni Bwana, haleluya. Oh,
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Ninayo furaha
Mfise umunezero
kuwa hapa pamoja nanyi,
kuba ndi hano hamwe namwe,
lakini sitachelewa.
ariko ntabwo ndabatevya.
Katika maandiko
Mu vyanditswe
tutasoma kama kawaida
turasoma nk'uko bisanzwe
Mathayo 25
Matayo 25 ku murongo wa 14 kugera ku 30.
14 hadi 30, ni juu ya wale watumishi watatu waliopata talanta.
Ni ibijanye na barya abakozi batatu bahawe italanto.
Lakini naweza kusoma hapa,
Ndashobora gusoma aho,
mwingine akasoma pale,
uwundi agasoma aha, akahasoma,
ikawa tofauti na tafsiri
tugatanga insiguro zitandukanye
kama kawaida ulivyofundishwa.
nk'uko umuntu yigishije.
Haleluya. Kwa hiyo hapa tuwe makini.
Aho tube hange.
Mimi naweza nikasoma hapa nikatafsiri kama kawaida nilivyoongozwa,
Jewe nohasoma nkasigura nk'uko mba narongowe,
na mwingine akaja akatafsiri akasoma pale pale alafu akatafsiri Tofauti na mimi.
uwundi Agasoma harya nyene agasigura ibitandukanye n'ivyo je nasiguye.
Kwanza kabla sijasoma nataka nitoe mfano mmoja.
Tutarasoma, ngomba ntange akarorero kamwe.
Hebu angalia hapa Ayubu 1 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Urabe Ayubu 1 igice ca mbere ku murongo wa mbere kugera kuri kabiri.
Hebu nisome kidogo usikie.
Dusome gatoya wumvirize.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa epuka na maovu na ovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Hapa hapa nimekomea hapa ili tupate tafsiri kidogo hapa.
Reka turonke insiguro ntoya ngaho.
Hapa alikuwa ni Ayubu.
Uwo yari Ayubu,
Nafikiri mnajua mateso aliyoteswa.
murazi ibyago yagize.
Lakini alisema alikuwa na wana 7
Yari afise abahungu ndwi
na binti watatu.
n'abakobwa batatu.
Kwa hiyo jumla ni 10.
Abo bose bari 10.
Sasa kutokana na Kiswahili ambacho ni kigumu tafsiri,
Bivanye n'igiswahili kigumye,
hapa mtu mmoja anaweza kusema wana,
umuntu umwe yovuga ati abana,
lakini asijue ni watu wangapi.
aha sinzi ngo ni abantu bangahe.
Lakini wana na binti 7. Unaona hiyo Kiswahili?
Bibiliya yanje yanditse ngo abana n'abigeme.
Sasa huwezi ukatafute hao wana ni wakina nani, ni sasa gani?
None ushobora kwibaza abo bana ni n'abahe?
Wana katika Biblia hii inasema wana, yaani vijana wavulana.
Muri Bibiliya yanje handitse ko abana ni abana b'abahungu.
Lakini hapa walitofa Kiswahili kingi ambacho ni cha msamiati, wanasema wana.
Aha bakoresheje igiswahili kigoye cyo kuvuga ngo abana.
Na ukienda sehemu mtu mwingine ukimwambia wana, ukimsomea hapa atatafsiri kitu kingine.
Na uravye mu zindi, hari igihe usanga uwundi afise Bibiliya yanditse ukundi kuntu, abana yo bisigura ukundi kuntu kandi.
Sasa hapa Kiswahili ni kigumu.
Ndaho kuvuga yuko igiswahili kigumye.
Kwa hiyo ndio maana nimeanza na tafsiri hii.
Nico gituma ntanguye nisiguriye.
Haleluya. Nafikiri mmenielewa hapo.
Nibaza ko mwantahuye.
Haleluya. Sasa kama kawaida tuendelee kusoma katika neno hili la Mungu ili tupate tafsiri zaidi.
Tubandanye gusoma n'ijambo ry'Imana turonke insiguro nziza.
Kwanza kabisa talanta.
Italanto.
Nasoma katika jina la Yesu. Maana ni mfano wa mtu atakayesafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule alipokea talanta 5 akaenda akafanya biashara, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 na yeye naye akachukua nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea mmoja alikwenda akaifukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingine nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, umeweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya wengi, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliwekwa kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mtu na kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Haleluya. Hapa tumesikia watumwa watatu
Aha twumvise abakozi batatu abahawe itaranto.
waliopewa talanta. Kwanza, talanta maana yake ni nini?
Itaranto ni iki?
Haleluya. Kawaida talanta ni vitu viwili.
Kawaida itaranto iri mu buryo bubiri.
Hapa nitasema sehemu zote.
Aha mvuga zose.
Kawaida tafsiri ya talanta moja tu
Insiguro y'itaranto imwe ni 5,000.
ni 5,000. Talanta moja. Kwa hiyo huyu alipewa talanta 5, jumla alipewa talanta pesa 25,000.
Itaranto imwe. Uyu muntu yahawe itaranto zitanu, hamwe zose yahawe itaranto 25.
Lakini akaenda akafanya biashara
Aragenda akora ivyashara, arayacuruza.
akapata faida tena zile 25,000 tena
Yarungutse aronka ibindi 25,000.
ikawa 50,000.
Biba 50.
Haleluya.
Amen.
Kwa kawaida ya talanta.
Mu bijanye n'iyo taranto,
Sasa mtu naweza kumpatia talanta hata pesa hata maelfu na maelfu.
umuntu urashobora guhereza umuntu ibihumbi n'ibihumbi.
Hapa walisema ni mfano.
Aha batanze umufano, akarorero.
Sasa hizi pesa alizopata huyu jamaa wa kwanza
Iyo amahera uwa mbere
akapata faida.
yaronse inyungu.
Na kuna wengine unaweza kumpatia pesa
Hari abandi ushobora guhereza amahera
hata maelfu,
n'igihumbi
lakini faida haipo.
nticunguke.
Haleluya. Ni kawaida, ni kila mtu ana uwezo wake.
Ni ibintu bisanzwe. Umuntu wese afise uburyo bwiwe.
Kuna mtu ana ujuzi wa kwa biashara
Hari umuntu afise kamenyere mu vyashara n'uwundi atavyo afise.
na mwingine hana ujuzi katika biashara. Haleluya.
Amen.
Hii ni mfano, lakini na sisi tuige sasa.
Aka ni akarorero, ariko natwe twige.
Talanta upande wa pili ni nini?
Itaranto uruhande rugira kabiri.
Talanta upande wa pili,
Itaranto uruhande rugira kabiri,
hapa nimeweza kuangalia vitu kama 7 hivi.
nariko ndaraba nkaho nogira incamake.
Kwanza ni talanta inahesabiwa kama pesa.
Itaranto iharurwa nk'amahera.
Cha pili, talanta inafananisha na kipaji ulichonacho pewa na Mungu, kuzaliwa nacho.
Ica kabiri, itaranto ni ingabire wahawe wavukanye.
Kama Matendo mema.
Mu bikorwa vyiza.
Kuna watu wengine hawana matendo mema,
Hariho abantu benshi badafise ibikorwa vyiza,
ukasema yule naye hana talanta ya matendo mema.
ugasanga umuntu nta ngabire afise y'ibikorwa vyiza.
Kusuluhisha matatizo, kusuluhisha matatizo, kutandukanya ibibazo,
Gutandukanya, yani gutandukanya ibibazo canke kungana, nko kunganisha abantu,
kutatua, yani kutatua matatizo.
gutatura ibibazo.
Kuna mtu unaweza kumwambia kwamba jamaa na jamaa kuna mifarakano,
Hari umuntu ushaka kubwira uti naka na naka bafitaniye ikibazo, umujanye kugira ngo yige kuri ico kibazo ntabishobore.
ukampeleka ili asuluhishe asifanikiwe. Haleluya, hapo mmepata. Kuna kitu kingine, maono.
Ibindi kubona
Maono ni talanta kutoka kwa Mungu,
ni ingabire yo kubona, ni ingabire iva ku Mana.
kwa sababu Yeremia 1 ule mstari wa 5
Kubera Yeremiya 1 umurongo wa 5,
anasema nilikujua kabla hujazaliwa.
Imana yavuze ati narakumenye utaravuka,
Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanazaliwa na talanta,
kuko hari abantu bavukana izo ngabire.
na kila mmoja anaye talanta,
Umuntu wese afise ingabire yiwe,
lakini tunakosa utaalamu, ujuzi wa kuitumia ile talanta.
ntabwo dufise uburyo bwo kuzikoresha.
Na ndoto.
Indoto
Ndoto tunaota kila siku,
turota buri munsi, nayo ni ingabire iva ku Mana.
naye ni talanta kutoka kwa Mungu. Lakini kuna mtu anaweza kutafsiri ile ndoto
Ariko hari abantu bafise ingabire yo gusigura izo ndoto, abandi atazo bafise.
na wengine hakuna kabisa. Kwa hiyo hii ni talanta, talanta ya kutafsiri ndoto.
Niyo ni ingabire. Iyo ni taranto wahawe yo gusigura indoto.
Kila mtu na kipaji chake.
Umuntu wese afise ingabire yiwe.
Na talanta nyingine kufundisha.
Iyindi ngabire kwigisha.
Hapa tunaweza mimi nikasimama hapa nikawafundisha, lakini msielewe.
Je ndashobora guhagarara aha nkigisha, ariko ntimutahure.
Lakini mtu mwingine akaja kufundisha mkaelewa.
Ariko uwundi aje kwigisha ugatahura.
Hiyo naye ni talanta.
Iyo nayo ni ingabire.
Haleluya.
Amen.
Wote hatukuzaliwa na talanta moja.
Twese ntabwo twavutse dufise ingabire imwe,
Kuna talanta mbalimbali.
dufise ingabire zitandukanye.
Kwa mfano Bukuru
Akarorero Bukuru
ana labda na talanta kama mbili tatu hivi,
ayo bafise ingabire zibiri canke zitatu, aba uwundi afise iyindi.
lakini mtu mwingine ana talanta nyingine. Haleluya.
Amen.
Mmenielewa hapo?
Ndiyo.
Tuseme Nio ana talanta ya kuzungumza,
Niyo afise ingabire yo gukora muri biriya vyuma, ariko jewe ushize hariya ntivyinjira, sintahura.
lakini mimi ukiniweka pale hapana kabisa, sitaelewa. Haleluya. Kwa hiyo hizi talanta
Izi taranto
ni kuwa na uangalifu.
ni ukuba ni ukugira ubwenge,
Kama vile
nk'uko
tunaweza tukaitumia talanta moja
dushobora gukoresha itaranto imwe yo kwiba,
ya kuimba, lakini ukawa unafundisha mtu mwingine
ugasanga uriko wigisha uwundi muntu kugira nawe aronke iyo ngabire naho aba atabivukanye.
ili apate na yeye ile talanta, ingawa hakuzaliwa naye. Haleluya. Wengine
Hari abandi
wanakuwa hawajui kufundisha kabisa.
batazi kwigisha.
Mtu mwingine anaweza kucheza mpira
Uwundi muntu ashobora gukina umupira
yule na anacheza kweli, lakini asifahamu kucheza vizuri.
agakina cane, ariko ntamenye gukina neza, ariko akoresheje imiti, igiheko akamenya gukina.
Lakini akitumia madawa hirizi akajua kucheza mpira. Kwa hiyo hiyo si talanta ya kuzaliwa.
Ivyo iyo si taranto yo yavukanye,
Hii ni talanta ya majini.
iyo ni ingabire y'ibisigo.
Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu,
Ndagusaba rero
wewe ulio hapa unayosikia maneno haya,
wewe uri ngaha uriko urumviriza aya majambo,
naomba uwe mwaminifu,
ndasaba ube umwizerwa, umwizerwa ku Mana n'abandi bose bari hafi yawe,
mwaminifu kwa Mungu na ndugu yako ambaye yuko karibu naye, ili siku moja uende ukutane na Mungu, ili Patie sehemu ya faraja.
kugira ngo umunsi umwe uhure n'Imana, Aguhe agahande k'imbabazi ko guhumurizwa.
Usipofanya hivyo, basi utaonana na shetani pale.
Udakoze uko, nawe uzobonana na shetani.
Lakini mimi sikuombe uonane na shetani.
Ariko singusabira kugira ngo Satani akubone.
Naomba wote tuonane na Mungu katika imani na upendo, katika mafundisho mazuri,
Ndabushaka yuko twese tubonana n'Imana mu kwizera no mu rukundo, mu kwigisha, mu kwiga neza, mu majambo meza,
mienendo mizuri, kusema maneno mazuri na kufundisha vizuri.
mu mvugo zacu tuvuga neza, twigishanya neza.
Haleluya.
Amen.
Na hapo nimefikia mwisho.
Aho niho ngarukirize.
Mungu awabariki katika familia yenu na ndugu zenu.
Imana ibahezagire mu miryango n'inshuti.
Amen.